Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Talent Online TV, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, pia gusa kialama cha kikengele ili uweze kupata taarifa zetu zote. Asante.
Ni kwamba kiungo wa Yanga Feisal Salum Feitoto amesema kuwa anaamini mbele ya kocha mpya wa timu hiyo Cedric Kaze kikosi chao kitafanya vizuri msimu huu kwa kupata ushindi katika michezo ya ligi kuu na michuano mingine. Juzi Jumaa Kaze aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuinoa Yanga na juzi Jumamosi akaanza rasmi kazi ya kuona wachezaji wake wanaojiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Polisi Tanzania unaotarajiwa kuchezwa Oktoba 22 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha huyo amekuja kuchukua namba ama mikoba ya Mserbia Zlatko ambaye aliweza kutumuliwa usiku wa Oktoba 3 mwaka huu, muda mchache baada ya kuongoza Yanga kutungua Coastal Union kwa mabao 3-0. Akizungumza na Sport Extra, Faisal amesema anaamini kupitia kocha huyo timu yao itaendelea kupata ushindi katika michezo ijayo ya ligi, kwani mipango mikubwa iliyopo ni kuhakikisha kushinda kila mechi. Anasema mipango ya timu ni kuhakikisha tunashinda katika kila mchezo ambao upo mbele yetu. Hakuna mchezaji wala kiongozi ambaye anapenda kuona timu ikifungwa, hata kama upande wa kocha mpya itakuwa ni hivyo. Anasema hata kwa kocha mpya itakuwa hivyo. Anasema ingawa hatujakaa naye sana, lakini tunaamini anahitaji kuona timu ikizidi kupata mafanikio. Kwa upande wangu namkaribisha, naamini atatupa mbinu nzuri za ushindi, alisema kiungo huyo. Namna hiyo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Bwana, nipende tu kukushukuru ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Kwa upande mwingine, nikimaliza na habari kutoka pale Azam FC, naambiwa Prince Dube, nyota wa klabu ya Azam FC, ameonekana kuitikisa ufalme wa Meddie Kagere wa Simba baada ya kuhusika kwenye mabao 8 ndani ya timu yake kati ya 12, huku Kagere akihusika kwenye mabao 4 kati ya 14 kwa msimu wa 2020-2021. Dube ambaye ni raia wa Zimbabwe alianza kwa makeke mchezo wake wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania akilipotengeneza pasi yake ya kwanza ya Obrey Chirwa na aliweza kufunga mabao mawili mbele ya Coastal Union na timu yake ilisepa na pointi 6 mazima kwenye mechi mbili za mwanzo zilizochezwa uwanja wa Azam Complex. Aliweza kuwa sehemu ya kikosi wakati Azam FC iliposhinda bao 1-0 dhidi ya Mbeya City na alibukia uwanja wa Nelson Mandela kwa kufunga bao lake la tatu wakati timu yake ikishinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa mwezi Septemba aliweza kufunga mabao matatu na kutoa pasi moja ya bao wakati timu yake ilipokusanya point 12 na kuwa nafasi ya kwanza, na alitoa tunzo ya mchezaji bora kwa mwezi huo pamoja na kocha mkuu Arstika sio bao wa Azam FC. Mabao mawili alifunga kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar Azam FC iliposhinda mabao 4-2 na alitoa pasi ya bao kwa Obrey Chirwa. Pia alifunga kwenye mchezo mwingine dhidi ya Mwadui FC wakati Azam ikishinda mabao 3-0 na kufanya afikishe jumla ya mabao 6 kibandoni akiwa ni kinara kwenye mbio za ufungaji. Jumla amehusika kwenye mabao 8 kati ya 12 ambapo akimpoteza Kagera wa Simba ambaye amehusika kwenye mabao 4 kati ya 14 aliyofunga mbele ya Biashara United kwa mbina na JKT Tanzania ambapo aliwafunga mabao mawili. Vita yao imeanza kupamba moto ambapo Dube ni kinara kwa kutupia akipoteza Kagere ambaye ana tunzo ya mfungaji bora aliyoitoa msimu uliopita baada ya kufunga mabao 22. Bwana, hii ni Talent. Bwana, kupitia Talent Sport tunaambiwa Luis aweka rekodi mpya Simba. Ni rekodi gani hiyo? Hebu tuitazame habari hii, lakini nikukumbushe kwamba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Tunaambiwa kiungo mshambuliaji wa Simba raia wa Msumbiji Luis Miquissone ametengeneza rekodi ya kwanza kuwa mchezaji anayeongoza kwa kuwa na kadi nyingi za njano katika kikosi hicho.
Nyota huyo hivi karibuni aliweka rekodi ya kupiga asisti 3 katika mchezo mmoja wa ligi kuu bara walipocheza dhidi ya Biashara United ulipomalizika kwa timu hiyo kufunga mabao 4-0. Lakini katika mchezo huo aliwatengenezea mabao Mzambia Clatous Chama alipiga pasi 2 za mabao kabla ya kumtengenezea Mnyarwanda Meddie Kagere. Lakini star huyo baada ya rekodi ya asisti ya mabao akaja na hiyo ya kuongoza na kadi 2 za njano akicheza michezo mitatu ya ligi tangu kuanza kwa msimu huu. Michezo hiyo aliyopata kadi ni dhidi ya Biashara United uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na ule dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Aidha, nyota huyo hadi hivi sasa amefanikiwa kufunga bao moja pekee tangu kuanza kwa msimu huu katika bao ambalo lilifunga kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Luis anatakiwa kucheza kwa nidhamu kubwa ili asipate kadi nyingine ya tatu itakayomsababishia au kose mchezo unaofuatia ukiwemo dhidi ya Yanga. Kwa mujibu wa kanuni za soka zinamtaka mchezaji kukosa mchezo mmoja unaofuatia akiwa na kadi tatu za njano. Namna hiyo Luis Miquissone huyo anaambiwa ana kadi 2 na ajichunge asije akapata ya tatu akaukosa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao unatarajiwa kuchezwa pale Novemba 7 baada ya kuahirishwa pale Oktoba 18. Namna hiyo Luis Miquissone. Lakini pia nikiangalia naambiwa Konde Boy atangaza hali ya hatari. Ni kwamba kinara wa pasi za mwisho kwenye ligi kuu bara msimu huu na nyota wa klabu ya Simba Luis Miquissone Konde Boy amesema kuwa achana na alichokifanya kwenye mchezo mitano iliyopita, kwani amejipanga kuwasha moto mkali zaidi pale ligi itakaporejea baada ya mapumziko ya kupisha mchezo ya kimataifa. Luis amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu ambapo amehusika kwenye mabao 6 kati ya 14 ambayo Simba imefunga kwenye michezo yao mitano iliyopita. Akizungumzia kiwango chake, Luis amesema namshukuru Mungu kwa kuwa na mwanzo mzuri msimu huu ambao kwenye mchezo mitano iliyopita nimefanikiwa kufunga bao moja na kuasisti mara 5. Kwangu imekuwa nikisema mara zote kuwa mnatamani kufanya vizuri kwenye kila mchezo kwa ajili ya mafanikio ya Simba. Anasema kiwango nilichokifanikiwa kukionyesha kwenye mechi iliyopita ni ushindani wa namba uliopo kwenye kikosi vimezidi kunipa ari ya kutaka kufanya vizuri zaidi, hivyo ninaamini nitakuwa moto zaidi kwenye mchezo ijayo baada ya mapumziko ya kupisha mchezo ya kimataifa kumalizika. Ndivyo alivyoweza kusema kiungo huyo wa Simba Sport Club. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari tusha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unakuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote zinakufikia masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakuwekea habari zetu. Kumbuka pia like, comment, pia tufuatilie Instagram kule kwenye mtandao wetu wa kijamii ambao ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme pia kwa heri.